Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mwambieni Mo Dewji kwa sasa hivi akubali kujishusha, ampige magoti injinia, ampata bilioni 6 10, agonge magoti na washabiki wote. Injinia, tunaomba utupe akili gani unasajili vyuma mpaka vinanipiga goli 5, mimi siendi kokote. Injinia atamuonea huruma kidogo, atamwambia fanya hivi na hivi ili apate nguvu ya kufunga ligi za ndani. Lakini akitaka kusema sui mimi Mo injinia sui nini, atafungwa mpaka na Kagera, atafungwa na kila timu. Kwa kuwa Simba, ndio maana asubuhi nimeongea kwamba kila mtu maskini wa mwisho anaopata 5,000 kila siku, kuna siku atapata bahati, atapata 50,000. Simba jana juzi kumpiga mtu goli 4 ni kama kabahati, lakini bado kiwango chake cha chini. Sasa Simba ili ikae vizuri, inabidi kwangu mimi na ndio iko kikosi chote kitimuliwe, ubaki uwanja tu. Yaani ifukuze mpaka na akili, yani mpaka na akili za yule aliyofukuza nazo azifukuze.
Sawa, wewe unavyoona kesho huko Mwanza watatoboa kweli?
Simba kipindi cha kwanza inakuwa suluhu, kipindi cha pili Simba anafunga goli 1. Ndio mechi tumeshaiangalia. Kwa kuwa Azam hana uoga, Simba ana uoga. Ndio maana sasa hivi unaona watu wa Simba sasa hivi hawaonekani wavai jezi. Kesho kule kule Mwanza kule Simba anafunga goli hili 1 na namuombea mabaya na atafungwa. Simba haitasimama leo wala kesho. Simba kusimama kwake naiona mpaka kizazi cha 3, cha 4, cha 5, mpaka kale katoto kama Zoom kale kachekeshaji kafikishe miaka 70 ndio Simba itachukua ubingwa huu ndani, lakini bado na bado. Simba anasema eti kasajili, kaweka ukuta. Huo ukuta kamwekea nani? Kagera, kamwekea Mtibwa. Mimi hawezi kuniwekea ukuta, hata aweke ukuta wa zege. Mimi pale ile namba ni usajili 9 inatoboa pale.
Hebu tumuongelee Gwede kidogo. Unaona kama ameleta gumzo kidogo.
Wapi?
Watu wanasema hawamuoni.
Kuona nini dada? Kikosi changu mimi?
Gwede.
Yani engineer akisha sign, akishafanya hivi plan engineer. Yani ni sawa sawa na mtu kapiga pasi kashaangalia nguo imenyoka. Ina maana ukiona engineer akasema nimesajili, sisi kashamaliza. Engineer kipaji alichoumbiwa na Mungu, hajaumbiwa sui kuwa rais, kuwa nani, kuwa sui mbunge, hajaumbiwa sui kuendesha magari, sui kuwa daktari mkuu. Yeye kaumbiwa kwa kipaji cha mipira. Hata akitafuta kandondo kapo anainua. Wewe angalia kipindi cha nyuma, ligi za Tanzania zilikuwa chini. Haya, Mo alikuwepo, nani Mo Dewji kaja wapi? Lakini baada ya engineer kukaa kileleni, kaisababisha Tanzania ionekane ni amepandisha ligi za humu ndani. Sio kama mmenielewa hapo. Mpaka sasa hivi Tanzania tumekuwa dabi ya pili kutoka Ahly na mpinzani. Ndio maana kila siku nasema nilikuwa naiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania hata shilingi 100 au 1000 kichwa cha Mheshimiwa Rais Nyerere kitolewe, kichukuliwe hata cha engineer kiwekwe kwa akili yangu mimi, lakini na maombi au itengenezwe noti.